Yeah.
Mchezaji wa Kitanzania kuwa top scorer.
Kuwa top scorer.
Tuanzie na Ibrahim Mbe.
Nadhani ni msimu wa, ukiacha msimu ni msimu wa 2022.
Ulikuwa 21, 22,
No, 22 23.
21, 22.
22, 23.
22 23.
22, 23 ndo alikuwa Aziz Ki.
Yes.
Ah no, 22, 23 alifungana Ntibazonkiza na Mayele.
Na Mayele.
Msimu wa 21, 22 ndo alikuwa Mpole.
Inayofuata 20 ndo alikuwa George Mpole. Yeah.
Bado kumekuwa na uchache wa washambuliaji kwenye ligi yetu ambao wamekuwa na ile consistency. Kumekuwa kukiibuka washambuliaji wengi ambao hawana ile consistency, kwamba anaibuka msimu mmoja then msimu ujao unaona ana struggle kurudi kwenye ile track ambayo kaifanya, na ni changamoto.
Yeah.
Tumekuwa hatuzalishi washambuliaji ambao wana mwendelezo mzuri, hasa kwa maana ya kwamba ukiachana na John Bocco zama zao kupita, bado sijaona mshambuliaji mwingine wote wa Kitanzania ambaye anaweza akaingia katikati ya washambuliaji wa kigeni akabato na kuweza kufikia yale malengo ambayo walikuwa wanafikia kina John Bocco. At least Mzize, ndio maana nimesema tumekuwa na washambuliaji ambao hawana consistency.
Mzize vipi?
Maanake kutokana na hizo injury na vitu kama hivyo.
Consistency, lakini msimu huu si majeruhi Mzize, labda angekuwa fit.
Sasa ndo angekuwa tayari hayuko fit.
Consistency inasababishwa na nini? Consistency inasababishwa na nini?
Ni pamoja na majeraha na vitu kama hivyo.
Pamoja na majeraha na vitu vingine kama hivyo, na kuna baadhi ambao wamekuwa wakipata mechi hizo lakini wameshindwa kudeliver kile kile ambacho walikuwa wanaweza kukifanya.
Yeah, kabisa.
For example, kina Valentino Mashaka, kina William Edgar, Paul Peter bado wamekuwa na mwendelezo ambao sio mzuri, ni wa kusuasua.
Lakini kwa mfano labda unaweza ukasema kwenye baadhi ya timu nyingi au washambuliaji ambao wamekuwa wanapewa nafasi ama kuaminiwa, wengi wao wamekuwa ni raia wa kigeni, si ndio?
Ni timu ngapi?
Sio raia wa ndani.
Ni timu ngapi?
Sasa unapozungumzia timu ambazo yes, lakini
Kwa sababu tukianza kutaja hapa nadhani ni timu kama sio tatu ni nne. Ni timu tatu. Kwa sababu twende tukamzungumza
angalia pia top scorers wengi huwa wanatokea kwenye timu zipi kila msimu. Ni hizi timu tatu, timu nne, si ndio?
kwa mfano tuzungumzie JKT Tanzania. Ni timu ambayo haina raia yote wa kigeni. Washambuliaji wa Kitanzania ndio wamekuwa wakipata nafasi kwenye ile.